Sisi Nairobi siasa tumeachana nayo.
Lazima tuteremushe bei.
Tulishinda uchaguzi.
What are you saying, bwana?
Acha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Wezi wako pale.
Sasa hii maneno unalete tunakujua. Na sisi tungetaka kuambia Raila na wengine na wale wanapanga waheshimu Mkikuyu.
Kubali nilete hao MCAs wote wa Nairobi.
Hiyo maneno ati ya kutoa matatu nini, hiyo maneno haiwezekani.
Kwani Wakisii hawana gari?
Wabunge wote wa Nairobi, wa UDA, wa ODM, wa Wiper, senator wetu, women rep, we come and just talk development.
Shut up everybody. The movement for the defense.
Ulete hao viongozi waongee na rais. Lakini wapite kwangu kwanza tujadiliane.
Ala.
Kwa sababu wiki iliyopita kwa maandamano watu ya 2NK mkubwa ya wengine alisema hatambui William Ruto kama president.
Sema kwa muhtasari na kwamba jana rais sio rais.
Na walikuwa pale wakapiga makofi.
Ati oh Tibim Tialala nasa huyu. Hapana.
So wapite kwangu wa confirm ya kwamba wanamtambua William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Taenda State House.
Lakini wapite kwangu kwanza tujadiliane. Kwa sababu
ati waniletee.
Kwa nini Mungu anatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wana
ati wanibebe, ati nishughulike na mambo yao na mambo ya familia yao, ati na biashara yao, niwache kazi ya wananchi milioni 50? Hiyo sitafanya. Wamerudi katika ile maneno tena ya maandamano.
Wameitisha mimi ati hiyo jamaa ni watu ambao wanapenda mambo ya kufanya maandamano.
Oh, but that's a little extreme, Mheshimiwa.
It is not extreme, it is in the constitution. I will challenge you to go and read it. That's it.